Habari, leo tunatengeneza fondant na mahitaji yetu ni hayo yalionekana hapo. Kwanza tutaanza na maji robo kikombe, tutachanganya vijiko viwili vya gelatin na kuiacha kwa dakika 15 ili iyeyuke. Kwenye bakuli nyingine tutaweka glycerin syrup vijiko viwili, glucose syrup vijiko viwili vya chakula, na tutaweka flavor yoyote unayoitaka wewe vijiko viwili vya chai. Hapo ukiangalia gelatin yetu tayari imeshaloana, imeyeyuka. Kwa hiyo tutahamishia kwenye chombo ambacho kinapitisha moto au kinapitisha mvuke. Kama bakuli ya glasi unaweza kutumia au unaweza kutumia sufuria kama hivyo ninavyotumia mimi. Utaweka hapo na huko jikoni utakuwa kuna maji yanachemka. Tunayasubiri yapate joto ili tuendelee na hatua nyingine. Icing sugar tutahitaji mfuko mmoja na nusu, tutaichekecha. Tunachekecha icing sugar sababu icing sugar mara nyingi inakuwa kama hivyo unavyoona, inakuwa imejifunga. Kwa hiyo usipoichekecha ukaenda kutumia hivyo hivyo huwezi kupata matokeo unayotarajia. Kwa hiyo lazima uichekeche ili iwe laini. Na hapa tutahitaji, tukishamaliza kuchekecha icing sugar yetu mara ya kwanza, basi tutapima kijiko kimoja cha CMC, tutaweka kama hivyo, tutachanganya hivyo na tutarudi kuchekecha tena ili CMC iweze kuchanganyika vizuri kwenye icing sugar yetu. Na tukishamaliza basi tutaendelea, maji yetu yashachemka kama hivyo unavyoona. Tutachukua ile gelatin yetu tuliweka kwenye sufuria, tutaweka juu ya sufuria hii. Kwa hiyo tunatengeneza kama double boiler, yani kwamba mvuke unaotoka kwenye sufuria ya chini basi utapasha moto kile kitu kilichopo kwenye sufuria ya juu. Kama hivyo unavyoona gelatin imeanza kuyeyuka. Haichukui muda. Kama maji yamechemka vizuri basi inachukua muda mfupi tu, muda mfupi sana. Kama hivyo unavyoona inaendelea kuyeyuka. Isaidie kidogo kutumia kijiko ili iweze kuichanganya kama hivyo. Changanya. Kama unavyoona basi gelatin imeyeyuka kabisa. Imekuwa nyepesi kabisa tofauti na ilivyokuwa mwanzo, yani imeganda. Lakini sasa yani imekuwa maji maji kama hivyo. Na hivyo ndio tunapotaka iwe ili tuweze kuitumia. Tuongeza mchanganyiko wetu ule tuliochanganya mara ya pili ambao ni mchanganyiko wa glucose syrup, glycerin syrup na flavor. Tutachanganya ndani ya huo mchanganyiko wetu wa gelatin na tutakoroga. Ikiwa bado ipo kwenye yale maji, tutaongeza vijiko viwili vya chakula vya siagi. Ikiwa bado ipo kwenye moto, ili siagi iweze kuyeyuka pia. Kwa hiyo changanya changanya hivyo. Na kama unavyoona basi Blue Band inayeyuka. Sawa sawa. Kwa tutaendelea kuiacha kwa muda kidogo ili iendelee kuyeyuka vizuri huku tukichanganya. Na usio na wasiwasi kuhusu hii rangi imekuwa kama njano hivyo, nahofia labda Fondant yako itakuwa njano ama vipi? Hapana. Ukishachanganya mchanganyiko huu rangi itakaa sawa tu, kwa usiwe na wasiwasi. Kama hivyo basi mchanganyiko upo tayari, tumeutoa, tumeuacha upoe. Kwenye icing sugar yetu tuliopima mfuko mmoja na nusu, tutatoa kikombe kimoja. Kawaida tu lazima utoe kikombe kimoja in case of emergency kama hivyo. Kwa hiyo icing sugar inayobaki ndo tunauchanganyia. Mchanganyiko wetu tumeweka hapo katikati, tunaendelea kuchanganya na mwiko kama hivyo. Changanya changanya. Baada ya hapo basi changanya na mkono. Kama unavyoona tayari tunaanza kuona mabadiliko tayari. Basi hapo toa, weka mezani, uendelee kuchanganya ikiwa mezani kama hivyo. Tunaendelea na unaona tayari tumeanza kupata mwelekeo mzuri. Fondant yetu imeanza kukaa sawa kabisa kama unavyoona, na ipo tayari kabisa kwa matumizi. Basi upande wa pili hapa nilitengeneza fondant nyingine, nikazidisha icing sugar. Nikazidisha icing sugar kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo imekuwa ngumu. Watu wengi wanakuwa wanapata wasiwasi, ametengeneza fondant labda amekosea vipimo, amefanyeje, fondant imekuwa ngumu, haina kazi tena, lakini kuna solution. Ukiona hivyo basi fondant yako ongeza glycerin syrup. Ukiongeza glycerin syrup na ukaendelea kukanda, basi italainika na itakaa vizuri, hutoamini. Maana najua watu wengi wana changamoto hiyo. Mtu anatengeneza fondant mara haijakaa sawa, mara vipi, anaachana nayo, anaitelekeza tu huko ndani, anatafuta njia mbadala au vipi. Lakini hutakiwi kufanya hivyo. Endelea nayo, iwekee tu glycerin syrup na itakaa sawa, italainika na utaweza kuitumia. Endelea kuongeza glycerin syrup, ongeza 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 mpaka utakapoona wewe yani matokeo uliyopata yanakutosheleza na umeridhika nayo, yani yapo sawa, na ukiona fondant yako kweli ipo sawa, basi utaacha na kuendelea kukanda kama hivyo. Hivyo. Na kwa nini fondant mara nyingine unaweza ukatengeneza hata kama umefuata vipimo lakini isikae sawa? Kwa sababu icing sugar kwanza zinatofautiana. Kuna icing sugar laini, kuna icing sugar kidogo nzito. Haya, pia vipimo vyetu pia vinatofautiana. Mwingine labda anatumia kijiko hiki, mwingine anatumia kijiko kile. Kwa matokeo hayawezi kuwa sawa hata siku moja. Lazima tu kuna mahali unaweza ukawa umekosea. Kwa hapo ndo shida inapoanzia. Kwa kama hivyo unaona fondant ile mwanzo ilikuwa ngumu kabisa kama jiwe, lakini sasa imekaa vizuri kabisa kama unavyoona, inavutika. Yaani ni laini, ni nzuri na inafaa kwa matumizi. Kama hivyo unavyoona yani. Kila kitu kina solution siku zote. Ila tu vile ni kujua ufanyeje. Usiongeze, watu wengi wanakuwa wanakimbia, wanaongeza maji, mara wanaongeza hiki, wanaongeza kile. Hapana. Njia salama ni kuongeza glycerin, kwa sababu glycerin haina madhara yoyote. Yaani haiwezi kuleta shida yoyote kwenye fondant yako. Kama hivyo unavyoona, basi fondant yetu ipo tayari kabisa. Ifunike kwenye mfuko wako wa nailoni kama hivyo, nailoni nyepesi, na uweke kwenye container hivyo, uhifadhi ikae kama nusu saa, basi utumie. Hapo unaweza kuongeza rangi yoyote unayo.